Kwa hiyo ndio hivyo brother, ndio jinsi nilivyoibiwa.
Da. Unajua hapa duniani watu sio wa kuamini sana. Watu wamekuwa ni matapeli. Si unanielewa vizuri? Kwa hiyo kuwa makini sana.
Na mimi nashukuru tu kwa msaada ambao umenipokea, nimepata kuoga, nimekula. Yaani mimi nashukuru, bila wewe sijui hata ningekuwa katika hali gani.
Ni Mungu sio mimi, ni Mungu eh. Mimi sigusi utukufu wa Bwana. Sawa?
Sawa sawa. Basi mimi ngoja nijiandae ili niweze kuendelea na safari.
Jiandae haraka. Sababu kuna watu wengine wanatakiwa waje hapa. Shemeji yako.
Mimi nashukuru sana brother. Nashukuru Mwenyezi Mungu akusaidie sana.
Hamna shida. Mimi nadhani sasa ngoja nikupe kitu kikusaidie. Chukua tu yote. Nauli.
Yote. Sasa brother, nashukuru sana. Yaani nimekuwa kama Mungu. Umesema kanisa lako lipo wapi?
Kanisa langu liko nyuma hapo ya mnazi huo.
Nashukuru sana. Mwenyezi Mungu akuzidishie sana.
Hamna shida, usijali.
Yaani Mungu akuzidishie walau hata waumini waendelee kutoa sadaka, umiliki sasa hata gari.
Ni kweli sina gari. Huwa natembea sana Kiisraeli.
Basi haya, ubarikiwe. Mimi ngoja basi nijiandae.
Okay. Hamna neno, karibu sana. Huo mlango usibamize.
Lorenzo, afadhali nimekuona, maana watu wengi washajua lile begi unalo wewe. Na kuomba sana Lorenzo, mrudishie Joshua begi lake.
Na mwalimu akijua hilo jambo, utachapa fimbo utakazo kuja kujutia.
Nyie hilo swala linawahusu nini? Mwalimu ajue asijue, mimi hilo halinihusu. Begi nimeiba na tushagawana. Mnanielewa nyie wapelelezi wa kisirisiri?
Ubishi wako Lorenzo utakuja kukutokea puani.
Na asiyesikia la mkuu huvunjika guu.
Hayo mambo ya wahenga mimi msiniletee.
Wasema tu haya mambo ya wahenga, lakini ulichokifanya hicho kitendo sio cha ubinadamu, ni kitendo cha ukatili.
Tena hicho ni kitendo cha ukatili kisichotumia akili.
Sipokei ushauri na msifuatilie mambo ambayo hayawahusu.
Mimi nilikuwa tu nakupa ushauri, lakini sisi tumekuja shule kwa sababu ya kusoma. Ila wewe kama umeletwa shule kwa sababu ya vurugu na wizi, we pambana nayo haya.
We sikiliza we dogo, msiniletee huo ushauri wenu ambao hauna kichwa wala miguu. Tumeelewana? Nyie fuatilieni mambo yenu na mimi nifuatilie mambo yangu, na mkijichanganya nitawaonyesha.
Mzee, unanisukuma nini?
Utajua mwenyewe.
Sasa shoga zanguni, niambieni huo umbea huko shuleni. Mnaweza kuniambia shuleni kimetokea nini?
Ndugu yangu, nakuona kama vile hujaja shule. Joshua kaibiwa begi. He, na maskini ya Mungu, mtoto watu alikuwa na madaftari mapya na upya wake.
Yaani tena mwalimu amelitafuta hilo begi hajaliona. Sijui tena begi lenyewe liko wapi.
Maskini mtoto watu, begi lake jipya, madaftari mapya. Sijui hata alikopo mangapi, make ni zito na uzito.
Jamani, umbea nilionao, niliambiwa nisimpe mtu. Sasa wewe Hadija wewe, subiri uone. Nikiupata huo kwa watu na kukana na wewe Nasra wewe.
Mimi kwangu nalifunga bakuli langu.
Unasema afu nije kusikia kwa watu na kukana. Sasa jamani, Lorenzo kaiba begi la nani? La Joshua. Lakini alisema hivi tusimwambie mtu, lakini mimi nimekuja kuambia nyewe mashoga zangu. Kasema na madaftari mapya tutagawana. Kwa hiyo mimi nikishapewa tu yale madaftari nakuja na nyewe nawagaia mashoga zangu tunachora.
Na nilivyo mimi sikuchora watoto kama naona huo au watoto jamani.
He, kumbe wewe ndo kaiba. Ila mimi siwezi kutangaza kwa sababu mimi mwenyewe madaftari nayataka. Kwa hiyo mdomo wangu nitaushona.
Bibi we, ubuyu mimi si umwagi na madaftari nayataka. Kwa hiyo domo langu utakopa.
Bibi nyie, nimeshawapa umbea na najua moja mbili tatu na majina yenu nayajua. Sasa mkiumwaga mtajua wenyewe, lakini mimi ikifika kwa Lorenzo, yani maana yule ni anachamba, utafikiri mwanamke mwenyewe si shoga zangu ni anafadhali.
Dogo Noma, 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 kijiji chote sasa kinaogopa. Dogo Noma.
We Lorenzo, umemgawia mwenzako madaftari kidogo.
Tulia, mimi si ndo mwenye dili. Kwanza kwa nini umemleta huyu wakati ya usiku?
Jamani, mimi nimewaleta hapa jamani ili msigombane. Cha msingi mimi nishapata madaftari lakini sitotangaza.
Nyie mnafanya nini hapa? Yaani wazazi wenu wamekaa kule nyumbani wanawasubiri, nyie mmejificha hapo kwenye majani. Alafu naongelesha mnaniangalia tu hata mnijibu. Wewe mpoteeni hapa.
Noma, nguvu za ajabu zimefika hapa.
Mimi nimeshafika nyumbani. Na nimekuta nyumba imefungwa. Sasa tunafanyaje? Nyumba imefungwa, kuna funguo na Dogo Noma sijamkuta hapa. Niangalie chini ya ndoo. Ehe. Wewe haina shida, nitakusimulia alionikuta. Mathalani nimerudi. Funguo zenyewe mbona zifungui? Hey. Mathalani nimerudi. Zawadi itoke wapi wewe? Alionikuta unayajua. Wewe njoo nakusimulia. Haya. Haya. Haya.
Bwana ndugu yangu, mimi hapa ninaombea. Tena sijui akanisikia. Maana huu umbea nilivyopewa niliambiwa nisije nikamwambia mtu yoyote. Lakini mimi nimeamua nije nikugaie wewe kwa sababu wewe ni rafiki yangu.
He, shoga yangu, yaani mpaka leo hauniamini? Mimi sitomwambia mtu yoyote, wewe niambie tu.
Hivi unakumbuka leo wakati mwalimu alikuwa anatafuta ile begi la Joshua? Sasa nikupe habari. Aloiba lile begi la Joshua ni Lorenzo. Na hapa ninavyokuambia Lita ametuambia tusije kumwambia mtu yoyote, lakini mimi nimeamua nije nikugaie wewe kama rafiki yangu. Hapa ninavyoongea hivi wameenda kugawana kwa madaftari, Lita na wenzake.
He, maskini. Wazazi wanatafuta hela kwa uchungu sana, yeye anakuja kuiba begi la mwenzake. Sasa mtoto watu ataandikia nini? Yeye ndo kashiba begi la mwenzake pamoja na madaftari. Halafu isitoshe, hao walioiba begi la mwenzao hawana hata cha kufanyia cha maana. Wenyewe wanachukua madaftari na kwenda kucholea midoli tu, ndo kazi yao. Ila kwa kuwa umeniambia nisimwambie mtu yoyote, sawa, mimi sitomwambia mtu yoyote.
Chonde chonde, usije ukamwambia mtu yoyote, kwa sababu Lita alivyokuwa anatuambia alisema tusije kumwambia mtu yoyote. Sasa wewe ukienda kumwambia mtu yoyote, nitakuja kudili na wewe. Jichanganye uone, nitadili na wewe.
We Sharifa, mama yako anakutafuta kule ukaoshe vyombo, kumbe wewe upo huku unapiga umbea.
He, wewe, ina maana umetoka shuleni, umebadilisha nguo, hata kazi za nyumbani haujafanya. Umekuja kuniambia habari za Lorenzo kaiba begi la Joshua. Hivyo una akili kweli?
Ah, sasa una mambo gani hayo? Si tuliahidiana nikikwambia kitu chochote utamwambia mtu yoyote. Sasa kwa nini umesema?
Kwani mimi nimemwambia ama nimeuliza?
Sasa jamani, kuuliza si ndio hivyo sasa umeshasema jamani, wewe vipi? Nitakuwa sasa hivi sikwambii vitu vyangu, utajua mwenyewe bwana. Ah.
Kumbe shuleni kuna wizi wa madaftari. Wewe twende ukamalizane na mama yako, mimi mengine yanihusu.
Usiku umetanda, kimya kimetawala, lakini kuna siri imefika kijijini. Kiitikio: Dogo Noma, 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 kijiji chote
Toboa, mimi nimekwambia tutaongea. Habari?
Salama. Wenyewe ni makuta.
Yaani wewe unakuja hapa afu unauliza wenyewe umewakuta. Ina maana mimi nilivyosafiri kwenda Dar es Salaam, Kilanza alikwambia hii nyumba ni ya kwake. Kiasi kwamba yeye nilivyomwambia nilindie nyumba akaanza kuvusha sasa. Yaani wewe unakuja huku sisi tunaonekana wageni, si ndio hivyo?
Hapana kaka wangu, sio hivyo unavyofikiria.
Ehe, ipoje? Ipoje?
Mimi nilikuwa nasafiri, nimetokea kijiji hapo cha jirani. Nilipokuwa nasafiri sasa barabarani, si unajua tena mambo ya kwenda kuchimba dawa, likaniacha.
Lilivyokuacha hilo gari kwa nini usilikimbilie? Wewe mwenyewe unaonekana ni mtoto mdogo na una nguvu za kutosha. Wewe unashindwa kukimbiza gari wewe?
Nakuomba nisaidieni, nina shida. Sina hata sehemu ya kulala hapa.
Sasa hii nyumba unaoniona, hii nyumba nakaa mimi na Dogo Noma. Na nilisafiri nikaenda mjini nikamwacha mshikaji mmoja anaitwa Kilanza. Kwa hiyo bado yupo watatu na Kilanza bado hajaondoka. Sasa unavyosema wewe mtoto wa kike uje uingie humu ndani, huoni kama ni mtego huo? Wewe unajiamini nini wewe? Una utayari eh? Eh? Wewe una utayari eh?
Kaka, mimi nakuomba nisaidie. Sina pa kulala hapa, kiu imenibana hatari. Nakuomba nisaidie kakaangu.
Kiu ya maji. Una kiu hapo ulipo, unataka maji na pa kulala. Huu si mtego huu. Si mtego huu. Mungu niepushe na hichi kikombe jamani.